Asante sana mkuu wa mkoa. Mimi kwa jina naitwa Eliudi Karani Mboya. Katika kata yetu au katika kijiji hiki tuna kero ambayo tunashindwa namna ya kutatua. Viongozi wetu wa wilaya tumeongea nao, lakini ufumbuzi wake ni mgumu, tunabaki tunahangaika tu. Kero yenyewe ni hii. Kijiji hiki nafikiri tunaposhuka hapa umeona msitu hapa, sio? Huo ni TFS. Ukienda hapa tu kama ulivyoona hapa na kwenyewe ni hivyo. Mpaka sasa hivi ndani ya kata hii watu wameanza kuhama. Imekuja 2018. Lakini tumejitahidi kujitetea huku na huku, tunashindwa mahali pa kwamba nani tusaidie. Kwa hiyo nguvu kazi inakwisha na raia wamekosa mashamba hata malisho. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa kwetu sisi. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwa kuwa mkuu wa mkoa umekuja, kama limeshindikana kabisa, tujue tu kwamba basi katika dunia kuna jambo linaloweza kushindikana. Tunaomba msaada wako kwa wadhifa uliopewa na Mungu uweze kutusaidia katika hilo. Asante.
Nashukuru sana, asante sana.
Huo msitu haujaanza mwaka 2018 kama muuliza swali alivyosema. Umeanzishwa miaka ya 1950. Baadaye ukaja ukafanyiwa marekebisho mwaka 1994. Ukafanyiwa marekebisho kwa kuonyesha wananchi kwamba yale maeneo ya mipaka ili wananchi wajue kutenganisha kati ya maeneo ya msitu na wahifadhi. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika msitu hiyo mwaka 2008 tulichokifanya ni kudemarcate beacon, kuweka beacon katika hiyo misitu ili kutenganisha maeneo ya wananchi pamoja na msitu. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huo msitu kulingana na sheria za misitu, sheria namba 14 ya mwaka 2002, hiyo misitu ndani ya huo msitu hauruhusiwi kufanya shughuli yoyote. Kwa hiyo na wakati tunafanya hayo marekebisho hakuna kilichoongezeka. Lakini sisi tulikuwa tunaboresha tu ili wananchi wajue mipaka ilivyo katika hayo maeneo.
Swala la TFS. Swala la TFS. Naomba sana. Hapa kuna wazee hapa mmenzidi umri, si ndio? Mwalimu Nyerere si mnamfahamu? Si alikuwa ndio rais wa kwanza? Tatizo kama la kwenu lilitokea kule Kilimanjaro, si ndio? Leo si ndio mnaona Wachaga wako kila sehemu? Si mnaona Wapemba wako kila sehemu? Kwa sababu wao nao walikuwa na tatizo kama la kwenu, ardhi ilikuwa ndogo, wanagombeana pale pale Kilimanjaro. Akawaambiaje? Tanzania hii ni kubwa. Kwa hiyo tusije kwa sababu baba yako kazaliwa hapa, mama yako kazikwa hapa, wewe lazima ulime hapa, uishi hapa. Haiwezekani. Mahali popote kwenye ardhi, Songwe nzima, Tanzania nzima, katafute, nenda. Hao wanaenda kutafuta huko ardhi hawajakosea, wako sahihi. Kwa sababu watu tunaongezeka, haiwezekani ardhi ya hii mtoto wako mjukuu wako atakuja haitowezekana. Matokeo yake watoto wako watakuja kugombaniana kwa sababu ardhi ni ndogo kuliko watoto wako wewe, kuliko wajukuu zako. Kwa hiyo waachie waende huko wakatafute ardhi ili wajiletie maendeleo. Sawa jamani? Huo msitu ni muhimu zaidi. Najua watu mnatamani tungesema msitu huo sasa limeni. Baadaye mtalima, hamna faida mtaopata kwa sababu mvua zitakuwa hazinyeshi. Kazi kubwa ya misitu hiyo, ndio maana nasema hifadhi. Maana watu wengine wanasema kwa nini serikali inaendekeza misitu baada ya kutupa sisi? Hiyo misitu ina maana kubwa sana kwetu. Kwanza inapumua oxygen ambao sisi ndio tunahitaji. Ndio maana ukaa kwenye kivuli unasikia harufu iko nzuri. Unapenda kulala kwenye kivuli kwa sababu yenyewe inapumua oxygen, inavuta carbon dioxide. Wewe unatoa carbon dioxide, unavuta oxygen, mnabadilishana. Ndio maana ukifika pale unaona hali iko nzuri. Kwa hiyo tunaithamini hiyo misitu kwa sababu ya afya zetu na kwa sababu ya mvua, ili tulime, ili tupate. Kwa hiyo tukiondoa hiyo, utalima hafu hamna mvua, umesaidia nini? Kwa hiyo naomba sana tushirikiane na serikali tuitunze misitu yetu ili itutunze. Nawashukuru sana, asanteni sana.